Haya, unalipa zaidi ya shilingi 400 ili kupata kopi ya nakala ya kitambulisho chako. Hii ndiyo gharama waliogharamikia wakazi wa kijiji cha Kitonyoni katika kaunti ya Makueni. Wengi waliotoka katika maeneo yaliyoendelea kimiundombinu, uchapishaji wa nakala hii ni wa bei nafuu. Sio, hali haikuwa hivyo kwa wakazi wa Kitonyoni angalau hadi mwaka 2020 ambapo umeme uliunganishwa eneo hilo. Mwege William alifika kijijini Kitonyoni na kushuhudia mabadiliko makubwa yaliyojitokeza baada ya nguvu za umeme kufika kijijini humo.
Kijiji cha Kitonyoni, kaunti ya Makueni, kilomita 30 kutoka mji mkuu wa kaunti hii Wote. Kijiji hiki kina hadithi nyingi. Leo lengo letu ni kusimulia mabadiliko yanayoonekana katika kijiji hiki. Ili kupata taswira ya ugumu wa maisha kijijini humu, tunarejelea mwaka 2012, mwaka ambapo taa ya kwanza ya umeme iliangaza kwa kutumia nishati kutoka kwa jua. La kustaajabisha, baada ya miongo 5 ya uhuru wa Kenya, wananchi wa Kitonyoni hawakuwahi faidika na umeme kutoka kwa chanzo chochote.
Watu walikuwa wanatumia moto ya nini inaitwa nini, taa ya mafuta ya taa.
Awali mkazi wa kijiji hiki angegharamikia kwa kulipa shilingi 400 kupata huduma kama vile ya kupata kopi ya nakala ya kitambulisho chake. Isitoshe, gharama kubwa ikiwa ni nauli ya kumfikisha eneo la Makindu, kilomita kadhaa kutoka Kitonyoni. Kwa sasa hali ni tofauti.
I used to see people traveling all the way to Kathonzweni. By that time, going to Kathonzweni was 200. Then you photocopy, but then you photocopy the ID with 10 shillings. Then you also pay back 200 more for you to get your photocopy.
Mwaka 2012 kijiji cha Kitonyoni kilishuhudia kujengwa kwa kiwanda cha kusambaza umeme kupitia nishati kutoka kwa miale ya jua. Kiwanda hiki kilisambaza umeme kwenye maduka na kuwafaa wakazi pakubwa.
Tukaitumia for 9 good years bila kupata stima, na baada ya hivyo ndio tukaunganishwa na stima. Kwa huyo muda wote tumeitumia, hatujawahi kuwa na blackout.
Takriban mwongo mmoja, kiwanda hiki cha umeme wa jua kimeangaza Kitonyoni hadi mwaka 2020 ambapo umeme kutoka KPLC ulipofika eneo hili.
Siona sasa ile muthokoi kwa kilo 15 unatumia dakika 5.
Lakini wakati hii ilikuja hapa tukafurahia sana, tukaona hakika ni kama Mungu ametuona hii shida yetu.
Nilikuwa na ngunia moja nalipa 400, naenda huko Kathonzweni 400, ngunia moja na pepa 400, unaenda unasaka muthokoi na hii unga unalipa 400 muthokoi, 400 unga, naweza kuwa 800 kwa transport. Na inakuwa juu sana kwa sababu transport iko mingi, ndio unalipa pesa. Sasa hii ni rahisi sana, nimechukua tu na mgongo yangu kilo 45 nikaleta hapa kilo 45 nikaweka kwa mgongo kutoka pale, unaona pale kwenye ile ndoo, si nilibeba na mgongo nikaleta hapa 45. Sasa iko muthokoi inapikiwa na huo fundi, iko muthokoi kilo 45, sasa hii ni 15, iko kangunia hapa na naweka tu. Hebu kwanza ilete.